Own Laura Otieno. Laura, if you can hear us, good evening. What's the word on the ground there in Kisumu?
Well, indeed, Jeff, the issue of the housing levy as contained in the proposed Finance Bill 2023 is one that has elicited mixed reactions from the residents of Kisumu. On one hand, one feel like it is a very important plan by government, as the president has mentioned that it is a meticulous plan to ensure that all Kenyans have habitable living conditions. Therefore, just to take it and get it straight from the horse's mouth, let me talk to some of the residents. Karibu sana. Anza na jina na uniambie kwa mtazamo wako, unaona kama huu mpango wa serikali kuhakikisha kuwa kila Mkenya akuwe na nyumba ni mswada ambao unakubali, ajenda ambayo unakubaliana nayo ama unapingana nayo?
Hiyo ni ajenda yenye napinga sana kwa sababu walisema ati watakata 3% ya kujengea watu nyumba. Sasa vile wanajengea watu nyumba sielewi, juu watu kila mtu ako na nyumba yake. Kuna wale wenye wana operate from nyumbani na wako na maboma zao. Sasa hao pia wataenda wajengewa nyumba ama ni nini? Sasa hii kitu napinga sana. It's like kuna vile wanataka waibie Wakenya. Na sasa hii ni maisha ni ngumu. Vitu kama hiyo hapana.
Naam, shukran sana. Wacha pia nizungumze na huyu mwingine. Anza na jina na uniambie kwa mtazamo wako unaona kama serikali imetoa maelezo ya kutosha kwa Wakenya? Kama wewe umeelewa haswa mpango huu wa serikali wa ujenzi wa nyumba ama kuna maneno ambayo bado hujaelewa?
Mimi kwa majina naitwa Peter Okia, na hapa Kenya kuna kitu inaenda mbaya mahali, lakini sisi hatujaelewa. Hii kitu ina sehemu ya mambo ya kujenga nyumba hii, mimi sijaielewa kabisa, sijaielewa kabisa, kwa sababu nyumba mtu anaweza kujenga kwa hiari yake, na mtu mwenye ako na shida ya nyumba anaweza pia kutafuta njia ya kujenga nyumba yake. Na sijui serikali inaamua maneno namna gani, mara moja tu wanakiamuka tu hivi wakisema sasa tunaenda huku kung'oa hiyo miti, wanang'oa saa hiyo, na kama iwezi kung'olewa itang'olewa na lazima. Sasa hiyo sielewi, na nilikuwa nataka ya kwamba kama ninaweza kuwa mzuri sana, vitu kama hizo wangewekaga kwa ground hapa chini, watu raia tujue ni nini inafanyika, na hata wale wenye wanataka kupewa hizo manyumba wajue.
Lakini kulikuwa na hiyo kamati ya bunge ambayo ilikuwa inazunguka sehemu mbalimbali ikichukua maoni ya Wakenya. Je, wewe ulipata nafasi ya kutoa maoni yako kwa huo mswada haswa katika masuala ya ujenzi wa nyumba?
Sijawahi pata habari yoyote kuhusu hiyo, isipokuwa kitu nilisikia ya kwanza ni kwa kusikia tu wale watu wafanyikazi wa serikali, wale watu wanafanya kazi wenye wako na payslip watakatwa 3% kwa mishahara yao. Sasa ndio nikajiuliza, na mimi mkulima tu, mimi tu wa jua kali, mimi pia sina nyumba, na mimi pia ni Mkenya, mimi nitapata hiyo share yangu wapi? Kwa sababu hii inafanyika, hii ni vile ilifanyika wakati wa mwanzo miaka ya 60 huko wakianza kufanya nini, kugawana mashamba. Sasa hii ni dalili ya kuonyesha ya kwamba hizi nyumba zinaenda kuendea wale mataikuni wenye wako hapa, watazichukua saa ile watu wenye wanaambiwa wachukue na wameokopa kwa sababu pesa yao haiwatoshi. Pesa haiwatoshi. Pesa yenye wako nayo, muunga walikuwa nanunua 50, saa hii ni 220. Unaambiwa tena wakate pesa yako. Sasa watakataa hiyo kitu na wenye mabwenyenye wenyewe watachukua hizo nyumba kwa sababu already zimejengwa.
Naam, shukran sana. Kama ulivyosikia Lulu, ni swala ambalo kama huyo aliyezungumza mwisho anasema kuwa hajalielewa kwa kina zaidi. Hivyo basi macho yote yataelekezewa bunge la kitaifa hapo kesho kuona jinsi ambavyo mdahalo huo mzima wa mswada wa fedha mwaka 2023 utaendelea na iwapo Rais William Ruto ataitia wino na kuifanya kuwa sheria. Lulu.
Naam, shukran sana Laura Otieno, lakini kwa haraka haraka mimi nahisi kwamba Jeff Charles Hinga kuna kibarua kigumu, manake ukiangalia wale wakazi wote walioweza kuongea na Laura wengi hawafahamu na hawajui kilichopo. Lakini Laura, inakuwaje wana uwepesi sana wa kukataa wakati hawajasoma? Laura, kama unatupata vizuri, nauliza inakuwaje wanakuwa na uwepesi zaidi wa kuweza kukataa wakisema kwamba sio mzuri, na ilhali wengi ambao unaweza kuzungumza nao wanakuambia hawajasoma mswada huo wa fedha?
Naam, kama ulivyosikia Lulu, ni kwamba yule ambaye nilizungumza naye wa mwisho alikuwa anasema kuwa hakupata nafasi hiyo kutoa maoni yake katika ile kamati ambayo ilikuwa ikichukua maoni ya Wakenya kuhusiana na mswada wa fedha 2023. Hivyo basi linaibua swala la je, ni nafasi ipi ya ile kitu ambacho inaitwa public participation katika mchakato mzima wa kuunda sheria? Maanake kuna wale ambao wanahisi kuwa hawakupata nafasi ifaavyo, na kama unavyojua ni kwamba tayari that window tayari ishafungwa na kwamba mswada huo utakuwa ukielekea bungeni. Kwa hivyo ni swala ambalo Wakenya wengi bado wanajiuliza kuwa iwapo katiba ya Kenya inasema kuwa kila Mkenya anafaa kutoa maoni ama kuhusika katika ile public participation, basi ni nafasi gani itakuwa kwa wale watu ambao kama yule Okiya ambaye amezungumza hapa, ambaye anasema kuwa hajaona sehemu ama hakuona nafasi yake ya kutoa maoni kuhusiana na mswada huo.
All right, Laura, thanks so much. Laura, stand by. We'll come to you a little later on. Laura Otieno coming to us live from the Lakeside.